Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuna baadhi ya watu kwa sasa hivi waumini wako wanapata changamoto ya ndoa, ndoa zao zinavunjika. Kama wewe mchungaji, sijui unazungumziaje hili?
Unajua ndoa kuvunjika, unafaa kujua ni kitu gani kinavunja ndoa, na usipoelezwa huwezi ongelea ndoa ambaye huelewi. Labda ndoa, ukitaka kuelewa habari za ndoa ni wakati watu wawili waliooana utakapowasikiliza. Sasa hapo ndio unajua kwa nini ndoa hii inavunjika. Ni mwanamke, ni mume ana matatizo au ni mke ana matatizo. Kwa hivyo wakikuja watu ambao wamekosana katika ndoa, unawasikiliza wote wawili, unawapatanisha tena, unatatua shida yao na wanaendelea na mkondo.
Okay.
Naam.
Uliwahi kupatanisha wanandoa?
Wengi tu. Wengi tu.
Na asilimia kubwa naona tatizo liko wapi?
Wakati mwingine ni kutokuelewana. Ni kutokuelewana. Kutokuelewana na wakati mwingine kutokuwa waaminifu katika hali zao za kidoa inasababisha watu wengi kuvunja ndoa zao. Lakini sasa hivi vijana wanapooa wanahitajika, unaoa ujue unaoa nani, na mwenye anaolewa ajue anaolewa na nani, kwa sababu utakapooa na uolewe lazima mkae, hakuna kuachana. Kwa hivyo lazima uoe aliye na vigezo vile ambavyo Mungu anataka, ili mtakapokuwa mnaendelea na ndoa yenu, hiyo ndoa yenu iweze kufaulu. Lakini mtakapofika katika ndoa alafu ifike mtu mmoja hakumaanisha, basi ndoa hiyo inaanza kuwa na mgongano.
Okay.
Na mimi huwa nasema ya kwamba kama ni mwanaume anamupiga mwanamke, anamnyanyasa, mimi siwezi kusimama hapo nikwambie kaa hapo ati uawe. Hapana, mimi nakwambia hii ndoa haina vigezo vile ambavyo Mungu anataka. Ndoa ambayo Mungu anaongelea ni ile ina vigezo ambavyo Mungu ametaka. Hiyo ndio naambia watu, tatueni muendelee. Lakini kama mwanamke anaumizwa, hiyo ni ndoa ambayo, hiyo si ndoa kwanza. Hiyo ni vitu zingine hizo. Naam.
Vijana kwa sasa hivi wamekuwa na changamoto kubwa sana kuhusiana na hiyo ndoa. Unahisi ni kipato labda, kuto kukosa kipato kikubwa ndio maana ndoa imekuwa changamoto?
Unajua kila mtu kwa sasa hivi anafanya kazi. Mwanamke anafanya kazi, mwanaume anafanya kazi. Kwa hivyo watu wanapokuwa wameelewana, mimi nafikiria kwamba kipato hakiwezi kuwafanya wakose kuendelea na ndoa yao. Tuseme ni ya kwamba sasa hivi ulimwengu watu wamekosa maadili. Wamekosa maadili. Sasa unapata mavazi yanayovaliwa na wanawake. Yaani maadili tu ya kinicha imeharibika. Kwa hivyo unapata ya kwamba watu wanaoana kwa matamanio.
Matamanio.
Sasa unapooa mtu kwa matamanio, basi inakuwa hiyo si ndoa. Ni kumtamani tu mtamani, na siku ambayo hiyo matamanio yako yataisha, utabaki kuona kama ni kitu fulani ama ni mtu ambaye asiyekufaa mnayekaa naye. Kwa hivyo mwisho mtamalizia kuachana, kwa sababu ule upendo hakuna, maana hukumpenda, ulimtamani tu. Naam.
Tulikuwa tunaona kwa watu maarufu uvunjifu wa ndoa kwamba nao umekuwa changamoto. Vijana ambao tunawatizama wamekuwa sasa wakihangaika kwamba kwa nini watu maarufu labda ndoa zao hazidumu, ikaja hadi kwa vijana wa kawaida. Kuhusiana na hili, kazi yenu kubwa nyinyi kama walimu wa dini, mnahamasisha nini kwa vijana hawa ambao ndoa zao mara nyingi zinavunjika?
Unajua Biblia inaeleza kila kitu. Sisi hatufai kueleza. Tunahitajika kujua kwamba mume au mke Mungu anapea mtu. Wanapoungana watu wawili na wanaamua kutengeneza nyumba ama kuwa na ndoa, yule watatu hapo ni Mungu, si mchungaji. Ni Mungu ambaye ndiye anakuwa watatu. Kwa hivyo mimi nikisema kwamba mimi nawatakia mema watu wanaooana na kuwaombea. Lakini katika hali ya kutatua kama huyu aende na huyu, ule aende na hiyo mimi siwezi kuhusika. Lakini nitakufundisha kijana Namna ambavyo unavyotafuta mchumba na msichana anavyotafuta mchumba. Sasa wakifika kuoana wataoana kwa mapatano yao. Ndio. Sasa saa hii kama watu hawajajua hizo vigezo, ndio napata ya kwamba wanapatana tu kwa kutamaniana na baadaye wanaachana kwa haraka.
Wanaachana. Kuna baadhi ya madhehebu huwa yana vigezo vyao kwamba ukimtaka mwanamke au ukimtaka msichana ufunge naye ndoa lazima umchukue yule ambaye yupo kwenye kanisa lako, lakini pia usimchukue wa kanisa la jirani. Hii inasababisha kuonekana kwamba ndoa zinaendelea kudumu.
Unajua sasa hata Mungu alikuwa amesema Waisraeli wasije wakaoa watu wa mataifa, kwa sababu watu wa mataifa walikuwa na miungu yao. Na Suleimani kile alifanya afanye dhambi ni kuoa wanawake wa mataifa ambao walimsababisha kuabudu miungu yao. Kwa hivyo isipokuwa ni ya kwamba makanisa yanayokataza utapata ya kwamba haifundishi ukweli, lakini kanisa la Mungu linafaa kuwafundisha watu waoane kwa wale ambao wana imani moja, kwa sababu wakati utakapooa mtu ambaye si wa imani yako anaweza akakufuruta kwa miungu yao. Hiyo ni shida. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba kwa imani, oa hapo kwa imani, usitoke kwa nje ya imani. Kusema uende ukaoe Muislamu, labda umuhubirie alafu ndio umuoe. Lakini ukisema umuoe akiwa Muislamu, utapata ya kwamba atakusababishia pia wewe kumalizia kuwa Muislamu. Na ndio naona hata watu wengi wamesilimu juu ya hiyo kuoa. Anaoa Muislamu anasilimu.
Na anasilimu. Okay.
Kwa hivyo ama mtu anaolewa na Muislamu anasilimu. Kwa hivyo unatakikana kuolewa na kuoa kwa imani.
Naonaga mara nyingi sana wanaume au vijana au wanawake wakiolewa na mtu Muislamu lazima waende upande kule. Kwa nini wao wasije huko?
Unajua kuna watu ambao wamefundishwa namna ya kusimamia dini yao. Kama Waislamu wamefundishwa kusimamia imani yao. Kwa hivyo wewe utakayesilimu ni wewe uliyeenda huko kwa Uislamu. Maana wanakuambia usiposilimu hii ndoa inaisha.
Inaishi.
Na pengine saa hiyo umezaa watoto kadhaa wa kadhaa. Sasa inabidi usilimu ndio usije ukafukuzwa.
Okay.
Ndio.
Lakini ndoa zao tukiangalia zinavunjika haraka sana, tofauti na upande wa pili, upande wa Kristo.
Huko siwezi kuongelea sana kwa maana kuna mambo mengi. Kile ambacho ningesema ni ya kwamba awe Muislamu au Mkristo, kile kinaweka ndoa ni upendo. Usipokuwa ulioa kwa sababu ya upendo, ulioa kwa sababu umemtamani. Watu ambao wameanza kuweka sitting allowance zao zinakuwa kubwa, wanavaa nguo za kubana, alafu wewe unaoa kwa sababu uliangalia sitting allowance yake au nyuma yake, basi mwisho utamalizia kwenye matatizo.
Okay.
Unatakikana kuoa mtu anayekupenda, unafaa kuolewa na mtu anayekupenda. Sio mtu aliangalia uko na pesa ngapi ama una mwili unakaaje. Hapo hakuna upendo iko hapo.
Kijana anakuja kwako na kufuata mchungaji, mwalimu, mimi nataka kuoa, utampa vigezo gani?
Vigezo ambavyo nitampa ni ya kwamba kwanza amwangalie msichana anayetaka kumuoa kama ni wa imani. Ya pili aweze kupima yeye na vigezo ambavyo Biblia inavyosema. Baadaye yeye apatane naye na mwisho wake wamalizie kwa wazazi wa pande zote mbili ndio waoane. Mimi naweza kuambia hivyo tu.
Ikitokea kwamba wazazi wake hawataki kijana wao aoe mtoto huyu, au kijana wazazi wa binti hawataki aolewe na kijana huyu, lakini vijana kwa vijana wanapendana, unaweza kuwashauri nini?
Itabidi tu wataoana tu kwa sababu ni kukataa wale wamekataa. Mwanjua wazazi si wao wanaoa. Na si wao wanaolewa. Wale wanaoana ni wale watoto. Na Biblia inasema mzazi asimuchokoze mtoto wake. Kwa hivyo mzazi ndiye atapata hatia kwa Mungu. Lakini kama mtoto ameshawaambia wazazi wakakataa, ile ndoa itaendelea tu.
Tuendelee.
Ndio.
Na inabarikiwa vizuri hata kama wazazi hawaelewani.
Na inabarikiwa tu. Kwa sababu laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Naam.
Sawa.